Kwanza niwashukuru waandishi wa habari, tukizingatia leo ni siku 365 za rais wetu kipenzi mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kila mtu amesherehekea mwaka wake mmoja kinamna yake, ila mimi binafsi nikaamua kuja kusherehekea na watoto hawa ambao wengine walikuwa wametoka na maisha magumu, wengine ni yatima, lakini mama yuko nao. Nilichofanya mimi ni kuja kumwombea dua rais wetu. Hakuna kitu kizuri, kitu kikubwa katika maisha haya kama kumpata mtu akuombee dua. Na hawa watoto walichofanya ni kumwombea dua rais wao, kisha kumwacha aendelee kutuongoza. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kiukweli watoto wa mjini wanasema anaupiga mwingi. Kuupiga kwake mwingi, kila mtu amefurahia maendeleo yalofanywa na yeye katika awamu yake ya sita, lakini ndani ya mwaka mmoja amefanya vitu vikubwa sana. Hivi kutoka katika uvungu wa moyo wangu mimi nimemwombea dua hapa na watoto, lakini namtakia kila la heri katika kutuongoza. Mungu ampe moyo wa subira katika kutuongoza, Mungu ampe moyo wa hekima katika kutuongoza, na Mungu ampe moyo wa kutenda haki anapotuongoza, ili aweze kutunufaisha Waislamu wote na Watanzania wote. Mimi hapa leo kwa imani yangu ya Kiislamu nimeamua kuomba dua. Kwa hiyo najua hata wengine kwa imani zao, Wakristo, wapagani, wataomba dua kwa imani zao, kumwombea dua ili waweze kutuongoza vizuri. Mimi niwaase, niwakumbushe wasanii wenzangu, watu maarufu, watumie nafasi zao kuweza kufanya mambo mema hasa kwa rais wetu. Ukinadi kitu basi ukibaki mwenyewe mmoja mmoja, tumuombee dua Mheshimiwa Rais, kwa sababu kutuongoza taifa kama hili tumechanganyika makabila takriban 60, lakini 120, Zaidi ya 124 si jambo dogo, lakini kila mtu ana dini yake.
124.
Kuna wapagani, kuna waliokuwa na dini na wasiokuwa na dini, wote tumechanganyika, lakini bado mama anatuongoza na anatushika mkono na amekuwa akijitokeza katika matukio yetu kadha wa kadha. Kikubwa mimi niseme asante kwa wanahabari, lakini kikubwa nimwombee dua mama yetu Rais, Mungu aendelee kumbariki zaidi.
Okay, Mwijaku, mimi nataka kufahamu jambo moja. Unafanya vitu vingi sana vya kijamii sasa hivi. Target yako ni nini? Lengo ni nini la kufanya vitu vyote hivi? Na tumeona leo umekuja kumwombea mama dua. Wewe unachotaka ni nini?
Na nawakumbusha, wanasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Kwa hiyo mimi nimekuja na waonyesha wasanii wenzangu, badala ya kujionyesha kifedheha, unajimwambafai, unajionyesha upo na magari, unaishi kwenye majumba ya kifahari, lakini ukipata muda ukamwombea dua kiongozi wako ni la busara sana kuliko hivyo unavyofanya. Kwa hiyo ninachofanya hivi mimi kuwakumbusha watu wangu, watu maarufu wengine wakumbuke umaarufu utaisha. Je, katika umaarufu wako uliwahi kufanya kitu gani kikubwa? Hivi vinavyofanya vikubwa, kwanza kuwatembelea, kuwaletea chochote nilichowapa, ni kidogo nilichowapa, lakini je, katika wakati nipo kwenye peak nilifanya nini? Haya ndio miongoni mwa ambao mtakuja kureview siku nikitangulia mbele haki, mtasema Mwijaku leo kuja kwenye kituo. Hawa watoto hawatoniacha bure, wataniombea dua, Allahumma fillahu warhamhu waskinu fil janna, wataniombea dua, watasema yule kijana aliyokuja hapa ametangulia mbele ya haki. Je, unataka ukumbuke kwa mambo mabaya? Unatakiwa ujitahidi ukumbuke kwa mambo mazuri. Sasa haya ndio matendo ya kufanya unakumbuka kwa mambo mazuri.
Okay, sawa. Mwijaku, nahisi kwa sababu tuko mwishoni mwishoni, tumelielezea vizuri, tumeongea mwanzo na sasa hivi umegusia tena. Jambo ambalo nataka labda unaweza ukatufafanulia vizuri. Juzi ni I think ulitweet ni kuna amepatikana msemaji wa wasanii ambaye ni Steve Nyerere, lakini kuna watu hawakufurahishwa na uteuzi wa Steve Nyerere. Wewe ukasema pale kama hamji kwenye vikao, mhudhurie kwenye vikao, mnataka nini? Mimi nataka kufahamu wewe, hiyo ilikuwa na maana gani, lakini pia hiki ambacho wasanii wengine wamemkubali Steve, wengine wamekataa, inaleta picha gani? Yes.
Kikubwa ngoja nikwambie, kile chama hakipo juzi, chama kina takriban miaka 10 kile ambacho viongozi wake wamekuwa wakibadilika kadha wa kadha, lakini toka wameingia FIDQ wamejaribu kuwaita wasanii sana kuja kwenye kikao, hawaendi. Na sio wasanii tu, lebo nyingi amekuwa akizialika kuja kwenye mazungumzo, hawaji kuzungumza. Wakiitwa wanapokea simu lakini hawaji. Sasa wanapofikia sehemu mtu amefanya maamuzi kwa wale wachache waliokuwepo, lazima tuheshimu maamuzi yao. Na huko haraka unatembea kuwa Fid Q alitumia hekima kufanya chama kijulikane, kumteua Steve ili awe msemaji, japo tu watokee wasanii waweze kupinga ile kauli, chama kijulikane. Mimi naambia wanaozusha haya mawazo kama Mkude Simba ni wapumbavu. Ni wapumbavu. Kwani Steve sio binadamu, hana akili? Unajua watu wengine wanataka kutafaka kila kitu kinataka qualification. Tukisema kila kitu tufuate qualification, kuna watu hawatakuwa mameneja wa wasanii, kuna watu hawatakuwa viongozi wa wasanii, kuna watu hawatakuwa wakurugenzi. Kama tukisema tufuate qualification.
Watu ameeleza kabisa sifa za Steve wanatakiwa kuwa, kwa sababu ana ushawishi, anaweza kuwashawishi watu waje, na watu wengi walitegemea kwa sababu Steve mimi hakuniunga mkono wakati naomba uspika, basi na mimi nisimuunge mkono kwenye hichi. Hapana, mimi kwenye jambo zuri mtu nitamuunga mkono, kwa sababu swala la kusema linatakiwa mtu mwenye ushawishi. Wengine mtaweka pale mabubu, wengine mtaweka pale hawana ushawishi. Je, huyo mtu utakayemweka ataweza kuwaita watu wakaja? Angalia Steve kauli yake tu kuteuliwa. Leo kila mtu kaongea. Mwambino kaongea, sijui nani kaongea, Mburahati sijui nani kaongea, nani alikuwa mjua Q Chief kaongea, kila mtu kaongea. Kwa sababu ya Steve. Je, angewekwa mtu ambaye hajulikani? Wangeongea wote, chama kingejulikana, kisingejulikana. Kwa hiyo namna mojawapo ya kufanya kitu public, wanasema kila kitu unachokifanya katika maisha kina positive na negative impact. Umeona? Na hiki tulichokitaka tumepata positive kwa sababu tayari chama, nani asijua sasa hivi chama cha wasanii? Kila mtu ameweza kukijua. Kwa hiyo ile ni njia mojawapo ya kusaidia kwenda kumove, lakini mbali na kumove watu wanatakiwa waunge hoja. Na nimeona Fid Q amesema kuwa twendeni kwenye kikao. Jumatatu kuna kikao. Sasa wale walikuwa wananyosha midomo, walikuwa wanafunguka midomo, waje kwenye kikao. Mimi mwenyewe nitaenda kwenye kikao. Mimi ni msanii ambaye nimesajiliwa. Nitakwenda kwenye kikao kile. Sasa niwaone wasanii ambao hawajaja alafu walikuwa wananyosha mdomo.
Sawa, kuna kauli moja ya Diamond ambayo alimwambia Fid Q anaweza akajiharibia brand yake ambayo ametengeneza muda mrefu baada ya kufanya uteuzi wa Steve Nyerere.
Yaani hapa ndio kwenye maamuzi sasa.
Ni kauli ya Diamond. Wewe umeielewaje?
Wewe mimi nikuulize kitu. Fid Q na Diamond nani mkubwa? Fid Q anaingia kwenye vikao vizito vya serikali. Diamond anaingia kwenye vikao. Unaweza ukawa maarufu lakini usiwe msanii mwenye hekima, mwenye IQ kubwa. Fid Q ana IQ kubwa na ndio maana shirikisho linahusishwa, linakaa na viongozi wa serikali kupanga mambo ya endelevu ya wasanii. Kama angekuwa yeye anaweza anasema kwa Fid Q anajaribia, asingewekwa katika ile nafasi. Shirikisho inafanya kazi bega kwa bega na serikali. Sasa kama angekuwa na akili sasa asingewekwa. Mimi nakwambia Diamond anatakiwa ajifunze kupitia kwa mtu kama Fid Q. Fid Q ametembea na exposure nyingi. Ametembea sana nchi nyingi, ana exposure, lakini ameanza mziki yeye bado hajulikani atatoka lini. Ajifunze mziki ulipotokea kupitia kwa watu kama hawa. Yaani ni makosa alivyonyosha mdomo kuwaita atajivuzia heshima. Hapa Fid Q ndo amezidi kujitengenezea heshima ndani ya taifa hili na nje ya mipaka ya Tanzania. Angalia Fid Q alivyopokea mawazo yao. Wao walijua Fid Q atapokea in negative way, lakini Fid Q amepokea kwa positive. Wenyewe wakabaki mdomo wazi, wakaanza kuendelea kuweza kumsupport. Kwa sababu mwanzo walivyokuwa wanaandika katika Insta zao story, walikuwa wanahisi Fid Q atoke awaprovoke wale. Ye kakam. Umeona hekima inavyofana? Ukiona kiongozi msanii mkubwa anakuja vitu kwa hoja, kasema nimechukua mawazo yenu, tukutane Jumatatu tuyachambue. Sasa Jumatatu waende, kama wanaweza kuongea waende wakaongee, watoe hoja zao kwa nini Steve asiwe msemaji.
Sawa, tumalize Mwijaku. Jana nimekuona umeshiriki kwenye ndoa ya Moje, mtangazaji mwenzio, lakini pia ni Baba Maira huyu, mzazi mwenza na Gigi.
Ndio.
Una neno gani kwake na kwa Watanzania?
Kikubwa ameingia kwenye maisha ya ndoa. Umeona ndoa hapa karibuni wa vijana wengi zinawashinda. Watu wengi wamekuwa wakiangukia pua. Kwa hiyo mmoja alikuja nyumbani kwangu, aliniambia Mwijaku, naomba nikae na wewe unishauri kwa nini ndoa yako ina mafanikio. Toka umeoa sijawahi kuona umetalakiana na mke wako wala kugombana. Nikawa amekuja nyumbani kwangu nikamuelewesha, nikaambia ndoa inataka uvumilivu. Kila mtu amezaliwa katika matumbo ya wazazi wake. Kila mtu kazaliwa kivyake, mmekutana wakubwa, mmebalea. Kikubwa ni kuvumiliana na kusameheana, lakini mmoja lazima awe chini kabla ya mwenzie. Lakini kubwa akaniomba, naomba unisaidie kuwa msimamizi wa ndoa. Katika watu wote niliowaona Tanzania, mtu ambaye ndoa yake imesimama madhubuti na anaweza akanishauri ni wewe. Na kweli mimi nikakubali hiyo ridhaa. Jana tumeenda Msikiti Maamur pale, imeongozwa hutuba ya ndoa, tumeoa na akaenda kwa mkewe, na Jumapili inshallah kutakuwa na reception. Watu mnakaribishwa, mlioalikwa na msioalikwa wote, kwa sababu tayari kuna udhamini mkubwa umepatikana wa shilingi milioni 600 kutoka na kampuni moja, naomba nisitaje, atakuja kuitaja yeye mwenyewe. Kwa hiyo mnakaribishwa, uliochanga na usiochanga njooni, Shekina Garden pale ndio harusi itafanyika. Kikubwa tumsupport kijana mwenzetu, ameoa, ameingia kwenye maisha ya ndoa, tumuombee dua atulie kwenye ndoa yake, asije kae ameingia kwenye ndoa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ndoa ikamshinda. Na mimi kwa sababu nimeenda kusimamia ndoa yake, lazima aandike historia kama mimi niloifanya. Mimi ni kijana ambaye nipo kwenye ndoa yangu mwaka wa 10 haijatetereka. Ni mfano wa kuigwa.
Kwa maana hiyo ame move on kwa Gigi kabisa.
Amesha move on kiukweli, kwa sababu mpaka ameamua kuoa maana yake ame move on. Ila nilichomsisitiza asiache malezi ya mtoto. Na hii salamu iende. Na Gigi nataka nimtafute Gigi. Akiwa Mo hajatuma matumizi, anaambie. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kumsema Mo. Kwa sababu nimemsisitiza Mo lazima utume huduma ya mtoto. Mtoto bado chini ya miaka 8 bado anatakiwa kukaa na mama yake. Wewe huna ridhaa kukaa naye, kwa hiyo tuma huduma, nimemuomba. Na Gigi, endapo Mo hatotuma Maana mazungumzo yetu tumezungumza mazuri, aendelee kutoa huduma madhubuti kwa yule mtoto, kumsomesha, kula yake, kuvaa yake, ni yeye Mo anatakiwa atume.
Jinsi ulivyoongea naye Mo, labda pengine shida ni nini? Kwa nini huwa atoe matumizi labda kwa mtoto wake?
Naye kiburi tu Mo, kiburi. Alikuwa na kiburi, nimemwambia kiburi kwa mtoto, unapogombana na mwezio haumuumizi mwezio, unamuumiza mtoto. Kwa sababu Mo anakwambia mimi amenitukana, amenisema. Sasa akisema yeye anachofanya sipeleki huduma. Nikamwambia pale humkomoi nanilii Gigi, unamkomoa mwanao kukosa huduma. Kugombana kupo, wewe ukigombana mpige na 500,000, pap hiyo ya mwanangu. Uone kama Gigi hata mtagombana tena. Amekusema mpige na milioni hiyo ya mtoto wangu. Uone kama atakusema. Kwa hiyo nilichomwambia, mkigombana usiweke hasira kwa mtoto. Unamuumiza mtoto kwa sababu mtoto hajui malaika ule, hajui leo baba kagombana na mama wala nini. Anachojua mimi nataka nile, nivae, nicheze, niende shule basi.
Wewe ni msimamizi, mke anaitwa nani?
Mke bwana jina lake, kwa sababu moja ameslim, mke jina lake Rahmani, si Rahmani, sijashika jina lake vizuri. Kwa sababu moja jana tumemuingiza katika Uislamu.
Si unajua msimamizi.
Ni msimamizi ndio, lakini hakuta kujua mke wa mtu, kufuatilia jina la mke wa mtu. Mimi ninachohakikisha nipo nahakikisha kumfundisha maelekezo ya dini ya Kiislamu. Mo ameingia.
Na mmoja yeye anaitwa nani? Jina lake la Kiislamu.
Moja ni hilo sio ni Muhammad.
Muhammad.
Ni Muislamu mzuri sasa hivi.
Ah, okay. Swala tano kabisa.
Muislamu mzuri. Bado hajajua sasa. Anataka kuswali bado hajajua. Kuna vitu ndio nimeanza kumfundisha darasa.
Ah, okay.
Bado kwa sababu hata rafiki yake simwezea kusema asalamu alaykum hawezi, mzito. Ni mwanzo. Inshallah biidhnillah Mungu atampa wepesi, ataweza kujifunza.
Inshallah sana, kila la khair.
Inshallah.